Nairobi la Africa Climate Summit linaangazia pakubwa kulinda na kutunza mazingira. Utunzaji wa mazingira ni moja ya mambo ambayo bara la Afrika haijakuwa ikifanya pakubwa, kwa sababu katika siku za hapo nyuma bara la Afrika lilikuwa linaonekana kwamba lina ukataji wa miti pakubwa kwa ajili ya makaa na kuni, kwa sababu halikuwa hatujakumbatia utumizi wa gesi na vitu vinginevyo vile. Lakini kama tunavyoangazia sasa hivi, kongamano hili limeleta mashirika mbalimbali ambapo miongoni mwa masuala ambayo yametajwa kuathiri ama kuharibu mazingira na kuchangia katika kaboni ni utumizi wa mafuta ya petroli, ambapo bara la Afrika mataifa kadha wa kadha yanaonekana katika uchimbaji wa mafuta hayo. Bara la Afrika hususan katika Afrika Mashariki yapo makundi ambayo yanaendeleza kampeni kupinga uchimbaji wa mafuta ghafi ambao baadaye yanatengezwa dizeli, petroli na kerosini ama mafuta ya taa. Lakini haya mafuta yana athari gani na kwa nini baadhi ya mashirika yanapinga? Ninaye Baraka Lenga hapa kutoka shirika la Green Faith hususan Tanzania, akiwa mkurugenzi pale katika taifa lile la Tanzania, na vile vile ninaye Anastasia Pilani kutoka Tanglebay kule maeneo ya Baringo. Tiati. Tiati ipo Baringo ama iko Pokot Magharibi? Iko Baringo. Haya, huyo ni zile jamii asili ambazo pia zinaathirika pakubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tasikia baadhi ya hadithi zao, mambo yao yanaendeleaje kule kule kwao, hali iko vipi? Karibuni sana studioni.
Asante sana.
Naam, nianze na wewe Anastasia, kama jamii asili, indigenous community, vile zinavyofahamika katika kongamano hizi, malilio yenu makubwa katika kongamano hili ambalo limeanza leo ni yapi?
Asante sana mtangazaji. Malilio yetu kama jamii ya Wapokot ama wakaaji wa Tiaty ni kuwa ukiangalia hiyo eneo ndio imeathirika sana na mambo na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kwa sasa hakuna mvua na watu wakijaribu kupanda zile miezi walikuwa nafikiria pengine kutakuwa na mvua, kwa sasa hainyeshi hivyo. So watu wamejaribu lakini hakuna mvua kabisa. Ukiangalia sehemu ile sana sana ndio unasikia mambo na banditry, mambo ya insecurity, kwa sababu watu wanajaribu kuhama na kwenda kutafuta lishe kwa majirani. So wakati wanaelekea kule, unapata hapo ndio mzozo inatoka, na wale ambao waliachwa kule nyumbani ni kina mama na watoto. So wale wameachwa bila chakula, bila maji. So ni mama ajikakamue, ajaribu atafanya namna gani ili watoto wake wapate lishe. So unapata wengine wanaenda kule center, si tunaita center juu hatuna town, wanaenda kutafuta vibarua kule. So wengine wanaoshea wengine nguo ama unaosha vyombo kwa mahoteli. Baada ya siku unapata shilingi 200. So ile 200 kulingana na watoto wenye uko nao kwa nyumba, unapata kwamba na hii economy vile saizi uchumi imepanda kabisa, hiyo shilingi 200 haitosheleshi kabisa. So unapata wale wamama wameathirika kiafya, watoto pia hawana afya kabisa. Unapata watu wamekuwa na hii msongo wa mawazo. Ukiangalia jamii pia, wakati wanaenda kutafuta maji, maji imekuwa ni shida kabisa. Mtu anaenda mbali na zile masaa ambayo ameenda kutafuta maji, unapata anafika kitu kama saa 4. Hizo saa tena ndio unajaribu kujikakamua ndio uende utafute vibarua. So huku ni hiyo ni sehemu ambayo kwa sasa mambo na mabadiliko ya tabia nchi imewaathiri kabisa.
Umezungumzia mizozo. Mizozo inatokaje? Mi nadhani mizozo huwa ni sababu ya mifugo ama pia mabadiliko ya tabia nchi yamechangia mizozo kati kwenu kivipi haswa?
Imechangia kwa sababu kama hawa watu wangekuwa na hizo pastures ya mifugo pengine hawangeenda, lakini kwa sababu saizi hakuna nyasi kabisa na watu wako na mifugo, inabidi waende kule, na wakienda kutafuta hii lishe kwa majirani, obvious lazima kuna hiyo, nyinyi mbona mmekuja, ng'ombe yako imeingia shamba yangu, hii maji ingetutosha, mbona nyinyi kwenu hamna? So katika hali hiyo unapata kuna hiyo mzozano, na pia pengine wakati wanajaribu kuhama unapata wengine wamekuja na ng'ombe za majirani. So hapo hizo mzozo inaanzia hapo.
Naam. Baraka Lenga, kule Tanzania mabadiliko ya tabia nchi labda kwa Wakenya ambao wanatazama kwa faida ya Mkenya, athari ya mabadiliko ya tabia nchi ni ipi haswa katika taifa la Tanzania?
Katika taifa la Tanzania athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kubwa sana na zimeathiri sekta kadha wa kadha. Kwa mfano tukiangalia asilimia 75 ya Watanzania ni Wakulima.
Wakulima ndio.
Ya manake kwamba tukiwepo watu wanne hapa, watu moja, mbili, tatu, hawa watatu ni wakulima. Ni mtu mmoja tu anategemea shughuli zingine kwa ajili ya kuendesha maisha yake na vitu kama hivyo. Na kilimo chenyewe wanachokifanya ni kilimo ambacho kinategemea maji ya mvua kwa ajili ya kupata mazao na vitu kama hivyo. Lakini sasa saizi ni kwamba mvua zimekuwa hazitabiriki. Kwamba tulikuwa tumezoea tunapata mvua labda mwezi wa tatu, kipindi hicho mvua hazipatikani, mwezi wa tano hizo mvua hazipatikani. Lakini pia tunapokuja kwenye sekta ya uvuvi nayo pia imeathirika kutokana na kwamba joto lile limekuwa ni kubwa sana na samaki wanaanza kukimbia.
Joto jingi.
Hawako mwanzoni walikuwepo karibu, lakini saizi hawapo karibu. Kwa hii inawaathiri wale ambao walikuwa wanategemea uvuvi ili kwa ajili ya kupata kipato chao. Lakini pia kwa sekta ya maji ni kwamba maji pia saizi imekuwa ni shida. Kwa mfano Tanzania kwa kiasi fulani tunategemea umeme wa maji. Sasa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ni kwamba wamekuwa nasema tumekuwa tunapitia vipindi ambavyo mnakaa kuanzia asubuhi saa moja, saa moja asubuhi mpaka saa moja ya kuna mgao mkubwa wa umeme, na wanasema kwamba kina cha maji sema ambapo walikuwa wakizalisha umeme kimepungua.
Kuna mgao mkubwa wa umeme.
Kwa tumekuwa tukipitia hiyo changamoto tena. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi yameathiri kwa kiasi kikubwa sana. Hapo tunasema ni kwa ngazi ya taifa, lakini tunakuja tena kwa ngazi ya mtu moja moja. Wapo watu saizi hawawezi kwenda shule, watoto wanasaidia mama zao kwamba mama alikuwa analima, saizi amelima hajavuna mazao. Kwa inabidi sasa mtafute njia mbadala, mnafanyeje? Itabidi mama watoto mtoke mwende kutafuta kazi zingine, kama alivyosema dadangu hapa kwamba mkaoshe labda vyombo kwa watu, mkawafulie nguo au mkafanye shughuli zingine.
Umezungumzia maji yame nini, ni swala ambalo pia nitakuja kukuuliza Anastasia. Viwango vya maji, tuangalie ile mito mikubwa ambayo ipo katika taifa la Tanzania. Unadhani viwango vyake vimepungua kwa asilimia gani? Na ile kuna baadhi ya mito ambayo ilikuwepo awali na sasa hivi imeangamia?
Ipo mito mingi sana, hasa hii mito midogo midogo mingi sana. Kwa mfano mimi nikiongelea sehemu ambapo natoka, mito mingi ambayo tulikuwa nayo saizi imekauka, na sababu kubwa sana ambayo tumekuwa tukiambiwa ni kwamba ni mabadiliko ya tabia nchi, sio kwamba labda kuna mtu amekausha au kuna nini.
Naam.
Imekuwa sababu ndio hiyo kwamba mabadiliko ya tabia nchi kutokana na joto kuwa kubwa, maji yale yamekauka, na saizi mito ile mingine maji yamepungua na mingine haipo kabisa. Kwa imebaki tu ni historia kwamba tunapeleka sasa, labda mtu anakuja unamwambia hapa ulikuweko mto, saizi haupo.
Kwa hivyo mnawaambia watu historia tu, kulikuwa na mto lakini saa hizi.
Imebaki ni historia.
Kwa hivyo hii inamaanisha nini? Kama wewe mkazi wa Baringo Tiaty hasa, ambapo ni eneo limeshuhudia mizozo mingi, lakini pia maji yamekuwa changamoto katika eneo lile. Vyanzo vya maji, kipi kilifanyika na ni maeneo ambapo labda pale kitambo ulikuwa unapata maji wapi?
Kitambo watu walikuwa wanachota maji kwa visima, kwa mito ambayo maji ilikuwa inatiririka. Lakini kwa sasa baada ya hii mabadiliko ya tabia nchi, kwa sasa hizo mito haina maji. So ukiangalia kwa Baringo tuko na ziwa moja hiyo ambayo tunashare jamii tatu. Halafu kuna ile ambayo ni ya huko Kerio Valley na pia yenye inapitia Mkutani. So hapa katikati the entire Tiaty hatuna mto.
Kukosa kwa mtu ama kukosa kwa vyanzo vya maji kwa jamii yako hiyo ya Pokot Magharibi inamaanisha nini? Inawaweka katika athari gani?
Ya, inatuweka katika hali tete kabisa kimaisha, kwa sababu tunajua kwamba maji ni uhai. Na wakati kuna ukosefu ya maji, hiyo inamaanisha hao watu wako katika hali mbaya kabisa, hali ya dharura. Kwa sababu ukiangalia ile maji ambayo tunategemea ni maji ya damu, hiyo yenye pengine tunachimbiwa ama hizi za borehole. Na ukiangalia sehemu ile, kwa sababu ya ujoto, ile damu haisustain maji kwa muda mrefu. So inabidi watu wasafiri mbali Kwenda kutafuta maji. So na wale wengine ambao wanategemea hizi wells wanaenda tena kwa kutafuta mto mbali, mahali ambao ile mto ambayo imekauka watu wanachimba chini kutafuta maji. So kwa sasa hatuna maji kabisa. Hiyo maji ndio watu wanategemea, na hizi za borehole. Na hizi borehole unapata mmoja iko ikiwa mahali kama hapa unatembea karibu kilomita 5 ama 10 ndio upate maji. Yeah.
Naam, swala la maji tumelizungumzia pakubwa. Taifa la Tanzania lina jamii ambayo pia inategemea uvuvi mahali pakubwa, nikizungumzia jamii ambazo zinapatikana katika visiwa vya Pemba na Zenji kule. Kwa hivyo kupungua kwa viwango vya samaki, jamii kama hizi zinajipata zimewachwa wapi, hususan ikiwa maisha yao ni ya uvuvi?
Jamii kama hizi manake ni kwamba wale watu ambao wanasababisha mabadiliko ya tabia nchi ni kwamba kwa makusudi kabisa wameamua kuzifanya jamii hizi ziwe maskini, lakini pia ziwe jamii ambazo haziwezi kuhimili njaa na mambo mengine, kwa sababu mtu kama mtu wa Pemba, mtu wa Zanzibar, mtu wa kuna maeneo mengine ya pwani huko, wale ni watu ambao tangu anazaliwa, kuna watu tangu anazaliwa mpaka anakuwa mzee miaka 40, 50, 60 huko, yeye kazi anayoijua tu ni kwamba ni mvuvi. Ukimwambia kuna kazi inaitwa kulima hajui. Ukimwambia kuna kazi inaitwa ualimu kufundisha hajui. Ukimwambia kuna kazi hii hajui. Kwa hiyo yeye kitu anajua ni kwamba uvuvi ndiyo kazi. Sasa mtu huyu amekuwa amefikisha miaka 40 ngapi saizi, hali unaibadilisha. Kwa ni kwamba wale watu sana sana wametengenezwa kuwa maskini, lakini pia wamesumbuliwa kwamba uwezo wao wa kuweza labda kubadilika haraka kama kuadapt au kuadapt na kukamata vitu vingine, labda aende kulima, aende kufanyeje, ni kitu ambacho inakuwa ni kigumu sana. Na katika hili kuna kitu ambacho wanaharakati tumekuwa tunapambania, tunasema kwamba tuwe na hela za kuja kuwafidia wale watu ambao wameathiriwa, kwamba shughuli zao ziko zinategemea mabadiliko ya tabia nchi, kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanavyotokea ni kwamba shughuli zao zinaathirika. Kwa hiyo tunasema wale ambao wamekuwa wakisababisha mabadiliko ya tabia nchi kwa kiasi kikubwa sana, tumetaka kwamba wafanye kuwafidia, wanasema loss and damage, kwamba hizi ni pesa ambazo hasara na madhara, kwamba zije na watu waweze kufidiwa, kwamba waweze kuendelea na maisha yao mengine.
Hasara na madhara. Tunazungumzia hasara na madhara, loss and damage. Lakini jamii husika pia zimetajwa kuchangia, kwa sababu pia kuna zile athari zinatokana na sisi wenyewe binadamu. Kando na kwamba mataifa yaliyoendelea kule kaskazini yamekuwa yakichangia kwa sababu ya kampuni zao zinazotoa kaboni kwa pakubwa, lakini jamii kama yenu inategemea pia kuchoma makaa, ukataji wa miti kwa sababu ya kuni. Kwako wewe, jamii yako imesababisha nini hasa katika haya na itabadilisha vipi?
Ya, jamii yangu imesababisha madhara kupitia ukataji wa miti, wanachoma makaa sana sana, kwa sababu ukiangalia ile jamii watu hawajasoma kabisa, na kama watu hawajasoma, kwa hivyo hawana hata ajira, na watu huko bado ni maskini kabisa, though hawaelewi kwa sababu hawakusoma. So unaona hii vitu ndio upate chakula, upate unga, upate sukari, unahitaji pesa kiasi fulani ambayo pengine kama hauna kazi ama pengine hauna hiyo maarifa ya kupata hizo pesa, unaona wazo tu ni waende tu wauze makaa, hata kama kuna hiyo madhara, lakini bora wao wapate chakula.
Naam.
So watu huko wanakata makaa, wengine wanakata hizi aloe vera, wengine wanakata kuni. So hii yote ndio inachangia mambo na hii climate change. So tumekuwa tukiwahamasisha kama wanaharakati na kuwaeleza kwamba hizi activities ambazo tunafanya ndio imeathiri, na wao wenyewe wanashuhudia, kwa sababu pahali ambapo kulikuwa na chemichemi, baada ya hiyo miti kukatwa na kutengeneza mizinga, pia wanakata miti kubwa na kutengeneza mizinga alafu wanauza.
Rasilimali.
So wao wenyewe wameshuhudia zile miti ambao wamekuwa wakikata na kutengeneza hiyo mizinga, hizo chemichemi hapo maji imekauka kabisa, hakuna maji. So wakati tunawaeleza, kuna wazee pia ambao wanawaambia kweli Kabla hatujakata hizi miti maji ilikuwa.
Naam.
So inaonekana hii ukataji ndio imechangia hii miti yetu kukauka. Though hawana hiyo elimu kuwa kumbe kuna watu pande nyingine ambao kuna hizo factories ambayo pengine ndio imeharibu zaidi, lakini wao si tumechukua tu ikuwe ni sisi wapate pia kuelewa ya kwamba tunachangia uharibifu wa tabia nchi.
Leo mumeandamana hususan Green Faith na mashirika mengine Baraka. Maandamano yenu ya amani yalikuwa yanalenga nini leo?
Tulikuwa tuna jumbe kadha wa kadha ambazo tulikuwa tukizituma kwa wahusika
Turudi kwako Green Faith.
ya ambapo tulikuwa na jumbe ambazo tulikuwa tunazituma kwamba kwa serikali hizi za Afrika Mashariki, serikali za Afrika, serikali lakini pia za dunia nzima. Lakini pia tulikuwa na jumbe tunatuma kwa wafanyabiashara na hizi kampuni kubwa kubwa kwamba kitu wanatakiwa wafanye, wanatakiwa wanapofanya biashara zao wafanye katika muktadha wa kuangalia jicho la mabadiliko ya tabia nchi, kwamba tunafanya kitu hiki, je, kinasababisha au hakisababishi mabadiliko ya tabia nchi, na kama kinasababisha au hakisababishi ni kwa kiwango gani? Lakini kwa sisi Green Face, ujumbe wetu mkubwa ilikuwa ni kuziomba hizi serikali za Afrika Mashariki, ikiwepo Kenya yenyewe, Uganda, Tanzania na wapi, tukiwaomba, kuna kampuni ambayo kwa makazi yake ni Ufaransa inaitwa Total Energies, lakini pia kuna kampuni ya China inaitwa Sinopec, na serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda, tukiziomba kwamba zisimamishe ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki maarufu kama EACOP.
Mradi wa EACOP.
Kwa ndo ulikuwa
Kwa nini tusitishe EACOP? Na mataifa ya Asia, Uarabuni, Urusi yameendelea kutokana na mafuta haya.
sawa, ni kwamba yameendelea, kitu ambacho hakuna mtu anaweza kupinga, tunaona kabisa yameendelea, lakini tunachokataa ni kwamba maendeleo ambayo sio endelevu hatuwezi kuyaita ni maendeleo. Kwamba una nyumba yako wewe unafanya maendeleo kwa kutumia kuichoma ile nyumba inaungua, kuna watu mle, kuna mke, kuna watoto, kuna baba, kuna mama, wanakufa. Sasa wewe hata ukipata pesa ambazo utajaza nyumba yote hii, binafsi hatusemi kwamba ni maendeleo. Kwa tunataka yale maendeleo ambayo yatajali na maisha ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Lakini pia tunasema kwamba sawa, hayo mataifa yameendelea, lakini hii bado haihalalishi. Hatusemi kwamba yani huwezi ukaua ukapata hela ukasema mbona huyu ameua amepata hela na mimi ngoja niue. Kwa ni kwamba
Naam.
tunafanya kitu hicho. Wazungu wanasema kwamba two things doesn't make a two wrongs doesn't make a thing right. So ndo vitu ambavyo tunafanya, lakini pia sio kampeni tu ambayo tunafanya ni kwa Afrika tu. Watu wamekuwa na mitazamo hasi, wanasema kwamba tunapinga maendeleo ya Afrika, lakini ukienda Ujerumani tunayo hii kampeni inaitwa Stop Kambo, kama Stop EACOP.
Afrika, naam.
Kuna mradi ni Uingereza wanatengeneza na yenyewe mradi huu wa mafuta ghafi. Lakini pia ukienda Ujerumani wana kampeni pia inaitwa Stop Luzera.
Masuala ya coal.
Kwa ni kampeni ambayo sio tu kwamba tuko nayo Tanzania, Kenya, Uganda au Afrika Mashariki. Ni kampeni ambayo wanaharakati dunia nzima bila kujali kwamba ni Afrika, bila kujali kwamba ni Ulaya, tupo nayo. Yeah.
Amezungumzia masuala ya mafuta, lakini nataka kujua kama nyinyi wanawake haswa katika eneo lako lile la Tiaty, tumeona baadhi ya mashirika yakishirikiana na nyinyi. Huu ushirikiano ambao mnapewa una manufaa gani kwenu?
Yeah, asante. Iko na manufaa kwetu kwa sababu haya ni mashirika ambayo yaliona ya kwamba hii ni jamii ambayo imetengwa na kina mama haswa ndio waathirika sana sana. So wameingilia na wakatuelimisha kuwa
Ukisema kina mama ni waathirika sana sana, mnaathirika vipi? Naona mnatetewa sana siku hizi.
tunaathirika kwa sababu wakati kuna kiangazi kwa jamii yetu, wanaume huwa wanahama, na wakihama yule mama anabaki nyumbani na watoto Na ule mama ambaye ameachwa hakuna kitu ameachiwa ati hii ujisaidie naye, hakuna. So mama peke yake ndio anaketi anafikiria vile atafanyia watoto ndio wapate chakula. So na pengine hao wanaume wanaweza hama hata miezi 6, wengine wahame hata mwaka moja. So ukiangalia ule mama ambaye ameachiwa watoto na ukiangalia vile hali ya uchumi vile iko, unaona huyu mama anakazana sana. Hata kama pengine alikuwa amepeleka mtoto shule, unaona inabidi atoe mtoto ili huyu mtoto aangalie hao wengine na yeye aende kibarua. So unaona mambo ya dropout kwa shule inaanzia hapo. Na wakati kama ako na mtoto ambaye amebalehe, unaona inabidi pia akubali mtoto wake akeketwe ili aoze huyu mtoto ndio apate mali.
Mali.
So unaona bado tuna rotate kwa ile mambo ya illiteracy na mambo na poverty kwa sababu ya hii changamoto. So wakati mashirika yameingia yanatuambia kwamba ni vizuri tuwe resilient ama tujue jinsi ya kujikimu hata katika hali hii ya kuhimili.
Kujihimili, kuhimili na
So wanatuambia tusitegemee mifugo na tusitegemee wanaume tu. Ni vizuri pia tutafute njia mbadala. Hata tuweze kuwa na hizi kitchen garden, unaweza pata lishe hapo ya kulisha watoto wako. Pia ufugaji wa kuku. Sisi hapo awali hatukuwa tunajua mambo na kuku.
Na kuku.
Pia katika hali hii kuku ni ndege kule, lakini kwa sasa tumeona kumbe ni kitu ya maana.
Kuku ni ndege.
Alafu pia tumeelimishwa mambo na hii VSLA, Village Saving Loan Association. Tumetengeneza vikundi vikundi kila kijiji, tunaweka 50 hapo, unaweka 100, unapata ile pesa wakati imekusanyika. Ukiwa na pengine kuna shida, uko na shida pengine mtoto amefukuzwa shule ama pengine kuna mtu mgonjwa, unakimbia kwa ile group kikundi, unaomba pesa. So hii ni shirika ambayo pia imetufumbua macho, tukapata kujua kumbe hata mimi mama ninaweza shughulika na ninaweza pia lisha watoto wangu.
Naam.
Kumbe pia na mimi niko na haki kama wengine. So katika hali ndio imetufanya hata tukue na sauti ya kuongea. Hapo awali tulikuwa tunajua hawa ni wamama wamesoma, ni watu ambao ni matajiri. Sisi huku tunaishi tu hivi, tunajikubali, tumenyanyasika, tumefinyiliwa na mambo na utamaduni.
Naishi tu.
Tunakubali watoto wetu wakeketwe, tunakubali watoto watolewe shule, tunakubali watoto wetu watoto wavulana tunawapeana kwa wenye wako na pesa wachunge mali ya wengine. So katika wakati tulifumbuliwa macho tukaelezwa, ndio maisha yako ibadilike, lazima uanzie nyumba yako. So ndio unaona tumekumbatia sana haya mashirika, kwa sababu serikali wamekaa mbali na sisi.
Naam.
Hao tu wanatuambia nyinyi ni bandits, nyinyi ni vichwa ngumu, na bila kujua kwamba hii ni jamii ambayo kuna watu ambao wanakumbatia amani, kuna watu ambao wanataka kufumbuka wafanane na wengine. Lakini kwa sababu serikali sana sana inatuwekelea blanketi wote tunakuwa kwa laini moja. Lakini haya mashirika yaliingia na wakaanza kuelimisha youth. Kuna wale wanaelimisha kina mama, kwa sababu ukiangalia youth na kina mama shida zetu ni karibu ni sawa.
Ni sawa, ndio kabisa.
Yes.
Turudi katika mradi wa EACOP. Wanasema maendeleo makubwa yanaweza kufanyika lakini yameathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hivi serikali za Afrika zinasema kwamba pia sisi tuacheni sasa tuvune pale ambapo nyinyi mlivuna mkajiendeleza. Je, unadhani ni sawa tukiziacha serikali za Afrika ziweze kuchimba mafuta ya ghafi ama watafute kitu kingine? Hichi kitu kingine ni kipi? Ndio yale ambayo Rais William Ruto ameyataja leo.
Sisi vitu ambavyo tunasema ni kwamba kwanza kabisa tunajua kwa mfano kwa mradi huu wa bomba la mafuta ghafi EACOP, tunajua kabisa hakuna maendeleo ambayo yanaweza kupatikana. Kwa hilo ni la kwanza, kwa sababu ukiangalia kampuni ya kigeni kutoka Ufaransa inapata 62%, Tanzania tunapata 15%, Uganda wanapata 15%, hizi zingine wanapata kampuni nyingine ya kutoka China.
Na zile familia ambazo zile mabomba yatapita, si utalipwa fidia na utapata mtaji mzuri wa kujiendeleza.
Ya, tukisema hapo kwenye fidia, nisema ambapo kwanza tumeona uvunjifu wa haki za binadamu kwa sababu tathmini ilifanyika mwaka 2018 na sheria ya Tanzania inasema tathmini ikishafanyika inabidi baada ya miezi 6 watu walipwe fidia, ili kama ni kufanya biashara watu wafanye biashara, kama ni kufanya mambo mengine wafanye mambo mengine. Na ikipita miezi 6 kwamba inatakiwa wale watu wao wanapata riba ya 6%, kitu ambacho hii kampuni ya Total Energies hawakufanya.
Tathmini ilifanyika 2018, watu wamekuja kupata fidia yao mwaka 2023, kwamba wanapewa mwaka 2023 kiwango kile, kiwango cha bei ya ardhi ya mwaka 2018 ndio wamepewa mwaka 2023.
Fidia ya kama kiwango gani? Kwa eka labda,
Umeona? Kwa unaweza kuona
na zile na hiyo ardhi imeongeza bei.
ardhi saizi zimeongezeka bei. Maanake kwa Tanzania sijajua kwa wengine kwamba ardhi ni kila siku inaongezeka bei. Kwanza sio kila siku, kila baada ya saa. Kwamba saizi nikinunua ardhi, mwingine akaja nimnunuzie baada ya dakika 5, lazima thamani yake ipande. Kwa unaweza kuona kwamba, lakini pia mradi huu ni kwamba unaenda kuathiri mito 200. Umeona? Kama ni mito 200 inaenda kuathirika, unaweza kuona kwamba hii mito watu walikuwa wakitegemea kwa shughuli mbalimbali, kwamba wanapata maji ya kunywa, wanapata maji ya kuoga na matumizi mengine. Lakini pia huu mto unaenda kuathiri Ziwa Victoria, ambapo Ziwa Victoria watu zaidi ya milioni 40 wanategemea ziwa lile kupata maji kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kuna Kenya, kuna watu wanategemea Ziwa Victoria, kuna Uganda, kuna Tanzania, kuna Sudani na wapi na Ethiopia. Watu zaidi ya milioni 40 unaenda kuwaathiri wewe, kwamba unaenda kupata hizo bilioni ngapi. Lakini pia ukija kuangalia ni mradi ambao unaenda kuhatarisha viumbe hai kama wanyama. Kwa mfano Uganda, mradi huu unapita katika mbuga ya wanyama ya Murchison Falls National Park, ambapo pale ni kwamba kuna wanyama mbalimbali, na kwa maana yake mradi ule unaenda kuwasumbua na kwa maana nyingine ni kwamba inaweza kusababisha tukawakosa wanyama wale.
Naam.
Zaidi ni kwamba kama ambavyo tuko hapa Nairobi, mradi huu unaenda kuchochea zaidi mabadiliko ya tabia nchi. Yeah.
Naam, asante. Kwa sekunde 30 neno lako la mwisho Anastasia.
Ya, neno langu la mwisho ni kuwa kwa sababu hii kongamano ambayo iko Nairobi kwa sasa ambapo pengine rais ataongea, ningependa pia ajue ya kwamba sisi kama wanatiati sisi ndio waathirika haswa, pamoja na wale pengine ameshapata sauti zao, mmoja wetu ameongea.
Mmoja wenu ameongea. Naam.
Kwa hivyo ningeomba aorodheshe wanatiati tupate pia kupata hizi funds, aweze kutuwekea pia maji kwa zile techniques ambayo tumefunzwa kwa sasa, tusitegemee pengine mvua tu. Kuna zile techniques wametufunza, hiyo unaweza lima bila maji ya mvua, lakini kwa sababu kule hakuna maji, hata hii ukulima haitafanyika. Kwa hivyo wakati wana fund wakumbuke pia hawa watu, na ili hizi mashirika ambao wanatusaidia watajua jinsi ya kutuwekea hizi maji.
Asante sana. Ukitaka kumjua nyoka, jaribu kumsaidia nyoka, utaona tu ndio hali ilivyo. Wacha niweze kumalizia hapo mjadala huu ambao umekuwa mjadala wa manufaa makubwa kuweza kufahamu hali na mali ama na maisha wanayopitia si wakazi tu wa Tanzania, lakini wakazi wa Uganda, Tanzania, manake mradi huu pia.